Benchikha: Simba tulieni, sina kazi mbovu. Ikiwa juzi Jumatano alianza kazi rasmi ya kupandikiza mbinu zake kwenye kikosi cha Yanga, kocha Benchikha raia Algeria, ujumbe pekee na mkubwa ambao aliwaachia na Simba ni kutuliza mioyo yao. Benchikha ambaye amejiunga na timu yake akitokea kwenye klabu ya USM Alger ya kwa Algeria alisema kwenye timu zote ambazo amewahi kuzifundisha hazijawahi kukosa mafanikio na wanasimba wote wanapaswa kuwa na imani naye. Watu wanajua kazi yangu, mimi ni mtu ambaye napenda sana mafanikio kwenye kila timu ambayo nafundisha na nimekuwa na desturi hiyo kwa kuwa naelewa nini nahitajika kukifanya kwenye timu. Mashabiki na wapenzi wa Simba, kubwa ninachohitaji kutoka kwao kwa sasa ni utulivu na wawe na imani na kazi yangu na wawe na imani pia na timu yao. Tutafanikiwa tukiwa na utulivu na ushirikiano. Pia Benchikha apata dawa Jwaneng. Benchikha amefichua kuwa mpango wake wa kwanza mkubwa ni kuhakikisha anapata matokeo katika mchezo wake wa kwanza hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Benchikha ametoa kauli hiyo ikiwa Simba leo Ijumaa inatarajia kuelekea Botswana kwa ndege ya kukodi na tayari kwa ajili ya mchezo huo utakaopigwa kesho Jumamosi. Akizungumza, Benchikha alisema kazi kubwa ni kufanyia kazi mchezo uliopo mbele yao kwa kusahihisha makosa, lakini pia kufanyia kazi ubora wa wapinzani wao ambao wameona katika michezo yao. Benchikha huyo alisema kuwa amekutana na makocha ambao walikuwa na jukumu la kuongoza timu hiyo kipindi bado hajapewa jukumu la kukinoa kikosi hicho kwa kuwaeleza walipoanzia na walipofikia na kukabidhiwa masuala yote na kuendelea alipoishia ili kwenda kusaka matokeo chanya ugenini. Na nukuu maneno yake, nimewakumbusha wachezaji majukumu yao na kuhakikisha wanajituma ili kuwapa furaha mashabiki. Ninawaamini kwa pamoja tunaweza kubadili hali ya hewa iliyopo sasa na kurudisha furaha na kuanza kupata ushindi. Ni kweli kuna mechi mbele yetu, kazi tumeanza kuifanya. Wachezaji wanaelewa nini wafanye, tunahitaji kushinda hiyo mechi. Kila mmoja anatakiwa kujituma kwa ajili ya timu na kutumikia nembo ya klabu, alisema Benchikha. Aidha, alisisitiza kuwa anahitaji kuona kila mchezaji anajituma na kufanya majukumu yake na hata kuwa tayari kumvumilia mchezaji yeyote ambaye atakwamisha majukumu yake. Benchikha alisema anatambua ugumu wa michuano ya Ligi ya Mabingwa, lakini anaamini wachezaji wakiamua kujitoa na kupambania klabu watafanikiwa katika malengo yao kutoa mataji na kuvuka robo fainali ya Ligi ya Mabingwa.